Baada ya yeye zikapigwa simu sasa mbili, moja ya RPC sijui Kinondoni kama sikosei, kwa sababu ilipigwa kwenye simu ya mwenzangu. Na mwingine alijitambulisha sijui ni ASP sijui kitu kama hicho kama sikosei vizuri, kwa sababu na mimi nilikuwa na attention na ile shock ya kile kinachotokea. Baadaye tukafanikiwa tukamtoa pale, kwa sababu polisi walipofika tukambeba tukamweka kwenye gari. Kitendo na mbeba Zuchu, mwili wake umepoa, damu iliyokuwa pale chini, lakini pia wakati namshika afu niongei na mwili wake ni mzito, na najua Zuchu alikuwa na afya nzuri, ilinisikitisha sana. So bahati nikawa sina namna, inabidi tumbebe tukamweka kwenye gari tukampeleka mochwari. Hivyo kwa ni story fulani ndefu, lakini kwa ufupi ni hivyo, niliumia sana. Yaani licha ya maumivu pia nikaa naogopa, niliingia hofu nikasielewi cha kufanya. So at the end ikawa hivyo.
Pengine labda kwa nyinyi ambao umeishi naye, hasa wewe ambaye alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana, Zuchu alikuwa ni wa mtu wa namna gani hasa?
Mchangamfu, mcheshi, mtu wa watu, anajua kuunganisha sana watu kuliko kugombanisha. Ukimkwaza anasema. Umemkwaza Zuchu akae, yani alikuwa anajiita mimi Mzaramo. So anamwambia una nongo Mzaramo akuachi. Umemkwaza au hujapenda anakuambia, anakusema. Lakini all in all alikuwa mcheshi sana, anapenda sana kuunganisha watu, yani sio mfitinishi. Na hata kuna jambo kama wewe na huyu mna tatizo, utaona kama wewe ulimuongelea ataliongea hapo katikati. Hataki mambo ya sijui kaenda kuongea huko ndio no, hapo hapo katikati.
Leo amejitokeza watu wengi sana, kada tofauti tofauti, mastaa, watu kwenye filamu, watu kwenye siasa na nini. Hii ina maana gani hasa? Alikuwa ni kijana mdogo, lakini ukiangalia umati ambao umejitokeza hapa, tumeona mpaka familia yake alikuwa anazungumza hapa, anasema hatukutegemea hii, imekuwa kama shock. Mli expect hii kitu na ameweza vipi hasa watu wote kujiona nao?
Cha kwanza ni alikuwa anaishi na kila mtu vizuri. Watu hawamfuati mtu tu. Ni mtu ambaye lazima uwe mtu wa watu, mtu unaishi na watu vizuri. Yani huwezi kuwa na namba kubwa ya watu kama uishi na watu vizuri. Umeelewa? Watu wote umeona hapo wamekuja kwa sababu ya mapenzi ya Zuchu. Wengine wanaweza kuwa wamejaa zaidi kwa sababu ya uhusiano mzuri wa taasisi ambayo Zuchu anafanyia kazi na watu. Yani nikizungumzia AyoTV ya kulingana na utendaji kazi yake na baadhi ya wadau na watu wengine. So hilo maybe likaongeza nguvu ya kushuhudia watu wengi zaidi, lakini asilimia kubwa, asilimia zaidi ya 60, wengi ni wale wamemjua Zuchu moja kwa moja. Japo wengine walimjua kupitia AyoTV, lakini wamemjua yeye kama yeye kupitia na tabia zake na mambo baadhi. So far tumefurahia kwenye hilo. Tumeona jambo zuri kwetu, jambo la kishujaa kuona watu wengi, na tunashukuru pia kwa sababu sisi kama sisi tulisema tutafanya, tutalibeba, Zuchu ni wa kwetu, lakini waliojitokeza wadau ni wengi na wote mimi niseme tu na tunawashukuru sana, na imani hata bosi wangu hilo pia linamfurahisha sana kuona asilimia kubwa ya watu wameweza kujitokeza kwa ajili ya kumwaga na kumzika. Tuliweka almost 10, tulikadiria labda watu 600 watafika, wamekuja zaidi ya 600, wamejaa, wametosha mpaka tumeagiza vitu vingine. So you can see namna ambavyo alikuwa anapendwa na alikuwa na uhusiano mzuri na watu yeye kama yeye.
La mwisho labda kwa niaba ya ofisi na kwako pia kama alikuwa rafiki yako pia na kwa familia pia, una lipi la kuambia Watanzania na watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Asanteni wote ambao mliguswa na msiba wake. Tunawashukuru pia ambao walishiriki kuanzia kwenye michango na kutupa pole. Mimi nimepigiwa simu nyingi sana toka Zuchu amefariki mpaka leo sijalala zaidi ya masaa 5. Kama imetokea nimelala sana masaa 4 3 hivyo, nashtuka naitwa huku naenda kule au nachelewa kulala hivyo, kwa sababu simu zilikuwa nyingi za pole, lakini pia simu za tunafanyaje zimekuwa nyingi. Pili nimshukuru sana Steve Nyerere, Mungu amweke sana. Nilikuwa namtania jana, nikamwambia natamani sio kwa ubaya, lakini nitangulie kabla yako ili nione utakavyonizika. Yaani nilikuwa naiongea kwa maana ya utani kwamba natamani usitangulie wewe kufa kabla yangu mimi, kwa sababu naamini wewe nikitangulia mimi wewe unaweza ukanizika vizuri. Kuna namna tuliweka kwenye utani fulani hivi, ila ulikuwa una maana kwamba ni mtu ambaye amekuwa akijitoa. Mimi ni mtu wa kwanza Steve amenipigia simu akaniambia namtafuta MILLARD. Nampigia simu simpati, poleni. Steve alisema hivi, poleni. Sasa mnafanya nini au tunafanyaje? Simu nyingi zilikuwa ni poleni VIDO, hey, ilikuwaje? Lakini Steve aliniambia poleni. Tunafanyaje ama mmepanga kufanyaje? Nikamwambia hatujapanga chochote, bado kuna simanzi kubwa ndani ya ofisi na nje, so tunaenda kukutana labda pale Palm Village tutaongea. Sema mtafute MILLARD, nataka niongee naye MILLARD nijue. Kweli nikamtafuta MILLARD nikampata, nikamwambia Steve mtafuta, nikamwambia sawa, na sisi tunapanga kukutana, tukakutana na Steve akatupa mpango na plani ya kila unachokiona. Hichi chote ni timu ya AyoTV ambayo imeongozwa na Steve, kuna Simple the Boy hapo, lakini pia kuna Mwakibinga. Hawa watu watatu wametoka nje ya taasisi yetu na wakasimama na sisi kidedea, na kuna wengine tunaona wakina Manyeresa, wakina nani ambao walikuja dakika za mwisho pia tunaona wakasimama na sisi. Lakini Steve, pongezi sana kwenye hilo.
Mungu amemchukua Zuchu, lakini tumebaki sisi. Nilikuwa namwambia hata hivyo mama yake asijisikie unyonge, tuendelea kumfariji, tupo na mama yake na familia yake kiujumla, na tuendelee kumwombea Zuchu huko aliko. Tuishi vile ambavyo Zuchu aliweza kuishi akawapata watu wengi hivi. Umeelewa? Haimbi Zuchu, haigizi. Yaani sina maana kwamba, lakini ninachomaanisha kwamba sio msanii useme ana wafuasi ambao labda akawapata kupitia muziki wake au kuigiza kwake au kufanya sanaa yoyote, bali ni kazi yake ya kupiga picha hiyo hiyo imeweza kumheshimisha siku ya mwisho.
Pole sana kwa msiba na
Ya mwisho napenda kumalizia, kitu gani unaweza kuongea na new video kwa vijana especially wanapambana katika industry na wengine kwa kuenenda kwa alichokifanya Zuchu katika industry yake?
Cha kwanza, ukifanya popote ulipo panaweza pakakuheshimisha kama kijana, hata kama unauza dagaa, hata kama unachota, unauza maji, unatembeza maji na madumu, I mean. Yani kile chochote ambacho unakifanya kama kijana kina uwezo mkubwa kukuheshimisha kulingana na wewe vile ambavyo unakiheshimu. Unalima, unafanya nini, mama ntilie, kifanye kwa mapenzi, heshima, jitihada, alafu ishi vizuri na watu wengine. Muombe Mungu wako. Mimi naamini Mungu hawezi kukuacha. Kitakuheshimisha kule kule. Utaweza kuja kuitwa siku moja muuza dagaa maarufu, mtaa mzima kwa kujua, wilaya nzima kwa kujua, kwa sababu ni muuza. Yaani unaheshimu kile unachokifanya. Unapiga picha, unatangaza, unaimba. Heshimu kile ambacho kinakufanya uwe wewe, ni ID yako. Tunaitaga identity. Identity yako ni nani? Mkulima. Hiyo uheshimu ukulima, utakuheshimisha.
Pole sana kwa msiba na haya.
Asante. Ndani kai picha.